Mwangalia alivyosimama mrefu kama fito za tofali. Muone kwanza. Ha! Ha! Samahani, naomba unavyomfanyia mume wako sio sawa. We sawa. Kwa nini usioe na wewe? Tukaona huyo mwali unayemweka ndani tuone vituko vyake. Mbwa wewe, unaona rahisi eh? Nyo. Shika adabu yako. Na ukija tena hapa na kuporomoshea mawe.
Oh. Anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha baa, avishi vituko mashura na tali, anamuzia mumewe unyumba bila kujali. Kapata kabwana juzi kamemonga gali, baada ya siku tatu tukatafutwa dalali. O jamani, mashura mashura ndo nilivyo. Oh, mashura mashura ndo nilivyo.
Usinisogelee. Hivi kwa nini huwa unielewi? Kwanza unanuka mibangi, misigara, sijui minini. Hebu kwenda.
Kwani tatizo nini? Unajua nini? Wewe ndo familia yangu, damu yangu. Unataka kuniacha sasa, unataka kwenda wapi?
Kila kitu kinafahamika, chanzo ni wewe.
Ina maana mimi ndo sababu ya kila kitu.
Ndiyo, ndiyo kaka, sababu ni wewe. Hadi sasa sina rafiki, sitembei kwa uhuru. Naweza ngapata matatizo, wote wakanipita wima. Napigwa na kuadhibiwa kwa sababu yako.
Napigwa na kuadhibiwa.
Napigwa yote sina rafiki
Yote sina rafiki kwa sababu yako kaka.
Kaka, uko sawa? Uko sawa? Hebu nitazame kwanza.
Ehe, subiri hapo hapo. Huyo kaka yako nimemkuta. Huyo Samido yupo hayupo?
Hayupo.
Sasa akija mwambie Zuu aka Zuena amekuja hapa. Yaani uko barabarani kulilaga kote kaja kanibia simu yangu kitu gani? Akija naomba mfikishie taarifa, mwambie Zuena kaja anataka simu yake. Mnajifanya wapole, mnajifanya wema, kumbe wezi. Kama kakako yuko hivyo, wewe mwenzangu upoje? Upoje ndugu yangu? Mwambie Zuena wagambiana amekuja, anataka simu yake. Na mwambie mguu wa kutoka mtume kauombea, utarudi tena. Taarifa zimefika hizo.
Sawa, nimekuelewa, akija nitamfikishia.
Oh. Anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha baa.
Mama Ashura. Mama Ashura. Mama Ashura.
Sitaki bwana. Nini? Mbona piga kelele sasa usiku? Hebu niache lale bwana. Alafu naomba usiniamshe. Usinisumbue Bashura.
Lakini Mama Ashura, mimi ni mume wako. Tena mume wako halali wa ndoa. Mama Ashura, kwa nini unanitesa kwenye haya mapenzi? Nakosa haki yangu ya msingi. Kila siku mimi kesho, kesho kutwa. Mama Ashura, wewe kunipa penzi mimi kwangu imekuwa nini? Haki yangu ya msingi nikaipate wapi? Nikaitafute wapi? Kila siku mara kesho, kesho kutwa, mara staki, mara nini. Mimi binadamu Mama Ashura, wewe ni mke wangu na isitoshe sisi tayari tushajenga familia, tuna mtoto Ashura. Mke wangu, kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unaninyanyasa kiasi hiki? Haja zangu mimi nikatimize wapi? Haja zangu mimi nizipeleke wapi? Wakati wewe ndio mke wangu. Na mke wangu kunipa haki yangu mke wangu mpaka nikupe pesa, mara hujisikii, alafu Huko mtaani kuna habari kibao. Vijana wadogo wadogo tu ndio unatembea na mimi.
Tena ukome ushika adabu yako. Yaani unaamua sasa kunitukana, si ndio? Yaani unanidhihirisha kunitukana yani, si ndio? Naomba talaka yangu. Yaani kukwambia mimi leo sijisikii vizuri kwa imekuwa makosa, si ndio?
Lakini Mama Ashura,
Toka bana hapa. Toka bana. Toka.
Anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha ba, avishi vituko Mashura na tali, anamuzia mumewe unyumba bila kujali. Kapata kabwana juzi kamemwonga gali, baada ya siku tatu tukatafutwa dalali. Jamani Mashura, Mashura ilivyo. Oh.
Lakini mke wangu, haya si tushazungumza toka jana na tumeyamaliza kabisa.
Yameisha. Tumeyajenga. Hayajaisha. Hivi wewe mwanaume? Hivi wewe mwanaume unaangalia kwako peke yako, si ndio? Yaani cha kwako unataka kutumia wewe peke yako, ila cha kwangu unataka tutumie wote, si ndio? Una haya wewe mwanaume?
Mama Ashura, nilikwambia leo mke wangu nitachota maji mpaka ulizike.
Hivyo mwanaume, mimi wa kuchota maji, si ndio? Wa kuchotea wewe maji, nichote maji ya kwangu, nichote maji ya Ashura. Hapo hapo kuna maji ya kuosha vyombo, kuna maji ya kufulia, pia kuna maji ya kupikia. Nichote mimi. Sikiliza wewe mwanaume, nimechoka. Unajua nimechoka? Hey. Yaani kama unataka kuyaamsha ya kwetu yaliyolala, leo chukua haya maji.
Mke wangu,
Nadhani unanijua, nadhani unanijua wewe. Hey.
Mama Ashura, basi mke wangu, nipe hata maji ya kunawa uso.
Upati kanawia huko hakuna. Yaani nikisema hakuna, hakuna maji. Au unataka nipige kelele majirani wasikie, si ndio? Kwanza hata akijua mimi sijali. Yaani sijali yani. Mimi mama Ashura. Yaani sijali mtu. Naomba uende. Nenda bwana, usinikie kiwingu, mimi nitaka kulala.
Ah, blaza.
Vipi?
Chukua hata maji basi hayo, na hata uso.
Oh. Anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha ba, avishi vituko Mashura na tali, anamuzia mumewe unyumba bila kujali. Kapata kabwana juzi kamemwonga gali, baada ya siku tatu.
Mariam, Mariam nakuita. Niliona ukimtazama mtu, ulikuwa unatazama kitu. Unanifahamu mimi Mariam?
Mashura. Shikamoo.
Babu jambo.
Sijambo.
Vipi Kingunge? Mbona umekuja kunisimamia hivyo? Kuna nini?
Mashura, unajua sio vizuri kuingilia mambo yako na mmeo, lakini unaofanya sio vizuri Mashura. Kwa sababu mimi nimesikia asubuhi yani unaofanya.
Ah, yani nilikuwa namtafuta huyo kizabizabina anayekaa dirishani kwangu kusikiliza mambo yangu ni nani? Kumbe ni wewe. Yaani umekaa kabisa unasikiliza. Unasikiliza wewe. Si ndio?
Hapana.
Ila
Sio kazi yangu hiyo.
sikiza Kingunge. Naomba usinipande kichwani. Umenikuta nimetulia, niache nitulie. Sawa eh? Tena shika adabu yako na ukome mara 100.
Hamna Mashura, mimi sina nia mbaya.
Huyo unayemzungumzia hapa, nachota mimi maji kila siku. Ukimwambia kachote maji hataki. Haya, wewe nani unakuja kuniuliza na kunikanya nisimfanyie hivi na hivi? Wewe kama nani?
Ni kweli Mashura, lakini sio vizuri unaofanya Mashura. Yule pale mmeo sio vizuri. Unamdhalilisha, sema jirani huko tunakusikia unapofokea na nini, sio vizuri Mashura.
Kwa hiyo nyinyi majirani mnanipa hela kula?
Hapana. Ila nilitamani nikwambie tu Mashura, sina nia mbaya.
Nafikiri. Kama ndio ulivyotumwa na mama yako, si ndio eh? Nenda huko. Mwangalie alivyosimama mrefu kama fito za tofali. Muone kwanza. Ha ha. Samahani, naomba unavyomfanyia mume wako sio sawa. We sawa. Kwa nini usioe na wewe? Tukaona huyo mwali unayemweka ndani tuone vituko vyake. Mbwa wewe, unaona rahisi eh? Nyo. Shika adabu yako. Na ukija tena hapa na kuporomoshea mawe.
Sele nini?
Mimi sasa wewe unataka kuongea wewe unajua hiyo sehemu yake. Sehemu yenyewe watu hawana mdomo kichizo mtaani.
Hivi Sele, tutaishi maisha haya mpaka lini?
Asubuhi tu mtaa mzima umejua. Na mtaa eneo mambo ya hadharani watajua kitu chochote ninachokifanya. Hebu njoo huku sasa. Unaongea tu bado umeganda huko huko, unataka nini?
Sikia, unanipenda mimi?
Sasa swali gani? Wewe unajua wazi kama mimi nakupenda wewe.
Penda unipende?
Nakupenda.
Unanipenda eh? Sasa haya mapenzi sihitaji yaendelee hivi. Nahitaji niolewe, nifunge ndoa na wewe.
Ndoa tena?
He, yule Mashura na mdomo. Asubuhi asubuhi anamchamba mme wake.
Mweusi kama kunguru.
Nyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa,
Hata babangu na mamangu hata hawajawahi kufanya hivi. Namsikiaga yeye tu kila siku.
Hey, aje mwenyewe nashangaa.
akipata hela naonga, starehe anakesha baa, avishi vituko Mashura na tali, anamuzia mumewe unyumba bila kujali, kapata
Anajikuta mzuri. Shikamoo Mashura.
Kama Shura.
Marahaba dogo zangu wa mjambo.
Hatujambo.
Hajambo.
Naona ndo mnatoka shule.
Ndio.
Haya.
Umependeza.
Umependeza.
Mimi tena Mama Ashura, mama wa Kizimkazi.
Ndio.
Ndo kawaida yangu kupendeza dogo zangu. Jamani, mmenikosha. Haya, chukueni hapa.
Asante.
Asante. Haya, wewe buku, wewe buku, mtagawana. Sawa dogo zangu.
anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha baa, avishi vituko Mashura na tali, anamuzia mumewe unyumba bila kujali, kapata kabwana juzi kamemwonga gali, baada ya siku tatu tukatafutwa dalali. O jamani, Mashura Mashura, oh, Mashura Mashura, oh, Mashura Mashura, oh, Mama Shura Mama Shura, oh, zarau zimezidi mtaani, Baba Shura na amani, ataficha wapi sura duniani, wanaokulara majirani, kumbe kipenda roho ula nyama mbichi, Hilo baba Ashura kujua, kazama pendoni atatoka vipi mpaka nawaza kujiua. Avishi vituko Mashura na Tali na muzemu
Ah, si so. Wewe unapata hapo.
Unajisikiaje? Wewe umeoa? Umeoa? Manake utakuwa na chochote kitu kidogo nyumbani kwako, si ndio? Alafu sikiliza, wewe ni kijana kama mimi, yaani unajizeesha tu, yaani wewe kuingia kwenye ndoa umejizeesha mapema sana. Acha tu enjoy na single boys.
Hujui kama unadaiwa? Umekaa tu una relax tu, umekaa tu una relax. Unaridhika kabisa kukaa na hela za watu. Nataka hela zangu, sitaki maneno.
Najua shoga yangu nimekukosea.
Yaani mimi hayo siyataki, mimi nataka hela yangu. Umenikosea kwenye hela yangu?
Basi sawa, naomba unisamehe kwa hilo. Najua kwanza umenivumilia kwa kutosha, naomba unisamehe. Ngoja basi, naomba niachie muda huu mpaka jioni nakuletea hela yako my dear. Nakuhakikishia kabisa kwa hilo, mimi jioni nakuletea hela yako.
Una uhakika na unachokisema?
Nina uhakika my dear.
Na kama jioni imefika haujaniletea hela yangu, nakupa siku hizi mbili. Hela yangu niwe nimeshaipata. Maana nilikupa mwenyewe pia nilikuwa nina kazi nayo, lakini nilikuwa najua mwanamke mwenzangu umekwama na ndio maana nilikusaidia.
Chochote unachotaka kula ule. Yeye atakia tu.
Kwa ndio oda aliyokuambia. Basi usijali. Hebu nipe 12,000. Alafu hizi chips wala sirudi.
Nakupa shilingi 200. Chips ulipie. Ah, yaani maana akija nimwambia sasa nimekula shilingi 300 500.
Basi nyinyi tuna mambo yetu bwana. Mbona utakunikazia?
Taniua mimi mpaka udasamu nitakutumia simu. Sasa unatumia kwa
Wewe sasa usichanganye. Usichanganye ubongo wangu, sawa eh? Toka lini hela kanitumia kwenye simu kwa nini sikujui? Wewe si Selemani? Ah, wewe shika adabu yako, nipe hela yangu. Ah, udugu wangu Mama Ashura. Mbona baya udugu wangu? Yaani ukifa hauozi udugu wangu. Yaani wewe ndio shoga wangu, wewe ndio udugu wangu, wewe ndio mkaribu wangu. Upo udugu wangu? Udugu wangu. Usiniambie shoga yangu. Najua sisi kuongea kote huko unalako jambo. Hebu niambie yako. Maana uishii, maana tukikutana mimi na wewe lazima uwe na neno. Mwenzie amenifika hapa udugu wangu. Nikufika hapa nini? Mimi udugu wangu nina shida kama ya 150,000 tu ndani ya siku hizi na kurudishia udugu wangu. Vipi? Fifi unaniomba mimi hela nikuazime wewe? Ha, wewe mgeni kwangu. Dada, kama wewe mganga wako anakupa mizizi unaisugua hivi, ukikutana na mimi, ukiniomba hela nikupe, dada uniinue.
anyumba ndani imegeuka bara, mumewe anashinda na njaa, akipata hela naonga, starehe anakesha ba. Avishi vituko Mashura na Tali, anamuzia mumewe unyumba bila kujali. Kapata kabwana juzi kamemwonga gali, baada ya siku tatu tukatafutwa dalali. O jamani, Mashura Mashura ndo nilivyo. Oh, Mashura Mashura ndo nilivyo. Oh, Mashura Mashura ndo nilivyo. Oh, Mama Shura Mama Shura ndo nilivyo. Oh, zarau zimezidi mtaani, Baba Shura na amani, ataficha wapi sura duniani? Wanaokulara majirani, kumbe kipenda roho ula nyama mbichi, Ilo baba Ashura kujua kazama pendoni, atatoka vipi mpaka nawaza kujiua. Avishi vituko Mashura na Tali.